Naam, shukrani sana Elisha Elia, mambo mazuri kabisa hayo yanayofanywa na wanawake. Abiria waliokuwa katika ndege ndogo inayomilikiwa na kampuni ya Auric Air Service Limited kutoka jijini Mwanza kwenda Bukoba mkoani Kagera wamekumbwa na taharuki kufuatia ndege waliokuwemo kupasuka tairi lake moja wakati ikijaribu kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Hata hivyo, ndege hiyo iliweza kutua pembeni na uwanja huo na abiria wote waliokuwemo katika ndege hiyo wameweza kutua salama. Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera ana taarifa zaidi.
Ndege hiyo ndogo ambayo ilikuwa imebeba abiria wanane imekumbwa na taharuki hiyo majira ya saa 4 asubuhi baada ya tairi lake la mguu wa kulia kupasuka wakati ikijiandaa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba ikitokea jijini Mwanza. Meneja wa kiwanja cha ndege cha Bukoba Doris Wagile anaelezea kiini cha ndege hiyo kushindwa kutua katika hali ya kawaida.
Ndege ya Auric ambayo ilikuwa ikitoka Mwanza kuja hapa Bukoba ilipata hitilafu ya tairi lake kupasuka, tairi lake la kulia. Kwa hiyo baada ya kupasuka ilitoka kwenye njia yake ikaenda kwenye nyasi. Ni jambo tu la kawaida kwamba hata gari ikipata basi obvious lazima itavuta itaenda pembeni. Na hiyo ndege ilikuwa na abiria 8 na marubani wawili, lakini wote wametoka salama. Kwa hiyo kwa kifupi hali ni shwari, hakuna abiria aliyeumia, kwa sababu tuliwahoji tukawauliza kuna mtu anasikia maumivu mshtuko, wakasema tuko salama.
Au mshtuko, Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea hali ilivyokuwa wakati ndege hiyo ilipokuwa ikijaribu kutua uwanjani hapo.
Kwa natoka tuseme kwa natoka Mwanza inakuja, wakati wa kutua ikavutwa na ule upepo. Dereva alikuwa anajaribu kuipandisha juu irudi, ikashindikana, akabidi iweke kwenye matope, ikaruka kwenye barabara ya lami, ikarudi kwenye manyasi. Ila tunashukuru Mungu haipo alioumia yoyote, na huduma za kwanza zilitokea haraka, zilikuwepo. Zimamoto zilikuja zote mbili kutoka mkoani na airport hapo, kwa abiria wote walitolewa. Kwa hiyo hamna alioumia, hamna aliyofanya kitu chochote.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Jackson Msome ambaye amefika uwanjani hapo amesema mashirika ya ndege yanatakiwa kuchukua tahadhari kabla ya kusafiri ili kuepuka hitilafu kama hizo.
Tunamshukuru Mungu kwamba tukio limetokea, lakini usalama umekuwepo. Lakini kikubwa ni tahadhari, kuchukua tahadhari kila inapotokea au anapoandaa safari.
Abiria waliokuwa wakisubiri kuondoka na ndege hiyo wameondoka na ndege nyingine ya shirika hilo, huku ndege iliyopata hitilafu ikiondoka majira ya alasiri kurudi jijini Mwanza baada ya kufanyiwa matengenezo. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.